Wahenga wanasema kizuri hakidumu, hata kikimea basi kitapata shida. Msemo huu ni halisi katika maisha yetu na lazima tukubaliane na kila atendalo Mungu. Kila siku haina budi tumkumbuke Mungu, nasi bado tunamkumbuka aliyejiri kwa ndugu yetu, mama yetu, bibi yetu, dada yetu Salome Kiwaya ambaye ametutoka na angali hayupo tena duniani. Marehemu Salome Kiwaya atakumbukwa kwa juhudi zake za kuhakikisha mziki wa dansi unaendelea kumea vizuri katika kanda ya kati kwa kuhakikisha mziki huu unapendwa kwa rika zote. Licha ya juhudi hizo, pia aliweza kuwa mstari wa mbele na mwanaharakati katika utetezi wa haki za wanawake hapa nchini pamoja na kanda ya kati. Mama Kiwaya atakumbukwa kwa mchango wake wa kujitoa kwa hali na mali katika shughuli mbalimbali mkoani Dodoma. Mnamo Oktoba 7, Bibi Salome Kiwaya alifariki dunia kutokana na ajali iliyohusisha magari manne.
Amebanwa miguu, ametolewa hapa saa 12 kamili. Lakini huyo mmoja maiti ndio katolewa mwisho, alikuwa chini huko ya gari. Masikitiko makubwa. Hii njia panda Emmaus, mimi ningeomba tu askari wasimame kwenye hii njia panda, kutokana na kwamba njia panda ya Area D imefungwa. Kwa hiyo hii njia inatumika sana. Kwa hiyo hapa inatakiwa hata mataa wangehamisha wakaleta hapa, kwa sababu hapa njia panda imekuwa, yani njia panda ile baada ya kufungwa magari yote yanazunguka yanapita hapa. Kwa hiyo kama hawajaweka mataa wangeweza kutusaidia sisi wananchi kuweka maaskari.
Licha ya hivyo, Bi Salome Kiwaya atakumbukwa kwa juu ya ukarimu wake katika kuratibu shindano la Miss Photogenic kwa kuweza kula pamoja mara ya mwisho pamoja na mamisi mkoani hapa kabla ya mauti haijamfika. Kutokana na juhudi zake na msaada wake zimefanya kutengwa kwa siku maalum ya kumkumbuka Bi Salome Kiwaya katika mashindano ya umisi hapa nchini.
Tulianza naye tangu 1995, 1996 mpaka leo. Alifanikiwa kuunganisha nguvu katika mikoa ya kanda ya kati, Dodoma, Singida, Kigoma na Tabora. Alipata kumpata mshindi wa taifa mwaka 1995, Emil Adolf.
Lakini mnamo tarehe 9 Oktoba, mamia ya wakazi wa mkoa wa Dodoma, viongozi mbalimbali, watu mashuhuri ndani na nje walijitokeza katika kuuaga mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT mkoani hapa, Salome Kiwaya, katika kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba mkoani Dodoma. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Mubaya, kifo we mubaya, au chagua pa kuingia, tumekosana niye mama Kiwaya. Ah.
Moyo unauma, hatuna la kufanya. Kazi yake Mola haina makosa. Ni pigo kubwa sisi vijana wako tunakulilia mama ye. Umetukuza mama Kiwaya, Baba iweke roho ya mama yetu mama Kiwaya. Oh, Nicholas milimo naimba.
You are strong, strong woman.